Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kugusia kuhusiana na hii picha ambayo nimetoka kuletea story kwamba hii picha ambayo inamuonesha Gerard ambaye amepata tatizo la kuondokewa na mke wake, amefiwa na mke wake. So Diamond Platnumz pamoja na watu wengine mpaka rais mstaafu Jakaya Kikwete pia walikuwepo pale na wameenda kumpa pole na kumstiri mwanamke wake Gerard. Sasa kuna hii picha ambayo inaonyesha wakiwa ndani, alafu Diamond Platnumz amevua viatu wakati Gerard yeye amevaa viatu. Unaona bwana, sasa kila mmoja kiukweli ameweza kuongea lake kuhusiana na hii picha kwamba Diamond Platnumz bwana, ukiachilia mbali na vitu vyake tofauti tofauti, lakini ni jamaa fulani hivi ambaye anajua kujishusha, anajua kuishi na watu. Kuna sehemu ambapo akifika anaona bwana, hapa nitakiwa nivue viatu, anafanya hivyo. Hapa bwana nitakiwa nivae viatu, anafanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu mwenye heshima. Watu wamemchukulia hivyo kwamba kama bosi amevua viatu lakini mfanyakazi ambaye ni Gerard amevaa viatu. Hii inatuonesha nini? Inatuonesha jamaa kwamba ana nidhamu, jamaa ana heshima, jamaa yuko peace, jamaa hana shida. Unaona bwana. Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja pia na kuposti hiyo picha alafu nakuja na kuandika. Either way, kuna mtu mwingine alisema kwamba hebu chukulieni ingelikuwa vice versa kwamba Diamond Platnumz ndo kavaa viatu alafu Gerard Hando kavua viatu, ingelikuwaje? Unaona bwana, ingelikuwaje? Sasa hapa CARRYMASTORY amekuja na kuandika kwamba niambie hii picha imekufunza nini? Diamond Platnumz kuvua viatu huku Gerard akiwa amevaa, imekufunza nini? Huyo ni CARRYMASTORY. So anawauliza wananchi wake kwamba inafunza nini hii? Yakaja akasema kwa nini asivae wakati yupo kwake bwana? Yakaja akasema hujawahi kosea mkuu. Yakaja akasema kwamba kwani kwako ndio unapaswa kuvaa viatu, naye kapata mke mzembe, mimi nifanye usafi avae viatu, sio mimi aisee. Anasema bora ule mboga zote ila sio uwe na viatu sebleni. Anasema kwamba na chambaga hadi mashemeji. Anasema mimi na D mtoto wa Uswahilini. Anasema kwamba unajua inavyouma mtu kuingia ndani na viatu aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnayakuza sana jamani mambo, mbona la kawaida sana hilo. Akaja akasema wabongo mnapenda sana kujifunza vitu. Haya, mrudi shule sasa, maana kila kitu kwenu ni kujifunza tu. Yakaja akasema mfiwa hayupo sawa, kwa hiyo hata angevaa haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema heshima kubwa sana hiyo, ameonesha kuheshimu sana ise. Yakaja akasema kwamba tamba pande zako pande zangu hautambi, hii ndo inaitwa hivyo. Yakaja akasema ngoja atoke nje ukute viatu hakuna. Ndo kwamba ngoja atoke nje akute viatu hakuna, hapo ndipo ataelewa. Yakaja akasema mbona kawaida. Yakaja akasema huyo mzee angevua alafu Diamond Platnumz angevaa, mungeongea kama mmemeza redio. Yakaja akasema kwamba kujifunza kujifunza, rudini shule jamani kama mnataka kuendelea kujifunza. Kwa sababu kwamba yupo kwenye majonzi hata akumbuki hayo. Yakaja akasema kaheshimu nyumba ya watu, kwa sababu kwamba hakuna ubaya wowote, usituletee umbea usokuwa na maana. Mwingine pia akaja akasema kiatu chake hawezi kukivaa, kwa sababu kwamba kwani Diamond ni nani? Wewe mbona mshamba? Kwa sababu kwamba ustaarabu ukifika kwa watu. Yakaja akasema maamuzi tu, acheni ushamba jamani. Kwa sababu kwamba bongo ukitaka protocol mnavyotaka wabongo huwezi ishi. Kwa sababu kwamba hapo hamna funzo, ni unafiki tu wa Diamond Platnumz, nani asiyemjua? Kwa sababu kwamba kipindi cha ajabu ila waandishi wa bongo bwana. Kwamba kipi cha ajabu, okay, ila waandishi wa bongo bwana. Kwa sababu kwamba Gerard yupo kwake, kwa hiyo hapangiwi na mtu. Kwa kwamba usituletee shobo zako hapa kwa watu, kwamba usilete shobo nyumbani kwa watu. Yakaja akasema kwamba muda wa kuvua viatu Hando ana Kwamba haujui maana kafiwa. Yakaja akasema wewe unaye amsujudia ndiye unayeona funzo hapo, lakini sisi tunaona kawaida. Kwa sababu kwamba hakuna funzo lolote, ni kwamba mmoja kakaa viatu mwingine, kwamba mmoja kavaa viatu mwingine kavua. Kwa sababu kwamba haijanifunza kitu, maana hata umri ni tofauti. Huyu akaja akasema imenifunza, wacha umbea mjinga wewe, natumalizia bando. Kwa sababu kwamba hakuna cha kujifunza hapo, humuoni kama eti vipi kama Diamond Platnumz labda anawashwa na fangasi. Anasema kwamba ndio maana anajikuna hapo. Huyu akaja akasema kwamba ugombanishi tu huo. Huyu akaja akasema mwenye msiba hasemwi jamani. Huyu akaja akasema tamba pande zako pande zetu hautambi. Kwa sababu kwamba Wakristo wanaingia nyumba ya ibada na viatu na Waislamu wanavua viatu ndo wanaingia ibadani. Ndicho nilichojifunza kutokana na hiyo picha. Kwa sababu kama mimi nahisi kavurugwa tu, ye popote anaingia na viatu. Hapo alipo alikuwa hawezi kukumbuka chochote. Yakaja akasema mfiwa hayupo kabisa kimawazo. Kafiwa mke, kufiwa mke sio jambo la kawaida, ni jambo gumu sana sana sana. Kwa sababu kwamba mmoja ana stress za kufiwa na mke, mwingine ana stress za free no wife. Yupo yupo tu. Yakaja akasema kwamba nilichojifunza, huyo ni Nasibu sio Diamond Platnumz. Nasibu ana busara sana ila Diamond hana busara. Kwa sababu kwamba Diamond ni mgeni na Gerard ni mwenyeji wake. Obviously mwenye nyumba hujiachia. Kwa sababu miguu ya Diamond Platnumz inafunza jamani. Hivyo hiyo ndo story niliyojifunza. Kwa sababu kwamba kafanya ustaarabu wa hali ya juu, kwani Diamond Platnumz ni tajiri lakini kavua viatu na mwenyeji wake kakaa na viatu pia. Huo ni Uislamu aisee. Kwa sababu kwamba ama kweli vijana tutafuteni pesa. Yaani Mondi kuvua viatu nako ni funzo la kujifunza, kana kwamba hatujui ustaarabu wa kuvua na kuvaa viatu tunapoingia ndani. Kwa sababu kwamba lazima mfahamu hapo zimekutana imani mbili tofauti. Waislamu wanapaswa kufika eno au ndo eneo, maandika eno, eneo la msiba pasi kuvaa viatu. Sijajua kwa ndugu zetu wa Kristo, maana sina uzoefu nao. Kwa sababu kwamba asili ya watu wa kaskazini ni desturi ya kutembea na viatu mpaka chumbani, lakini hali hiyo tofauti kidogo na watu wa pwani.